Okay, Mama Hadija, naona umerudi mjini bana. Sasa utuambie vipi? Wajipange vipi? Nani akina nani?
Mama Salama.
Ni Mama Salama?
Yaani nikae kwa kumwangalia Mama Salama. Niangalie kwa vizuri. Naomba ujipange. Nimerudi mjini.
Umerudi mjini.
Siongei sana.
Lakini kwa nini Mama Salama? Hakuna mtu mwingine ambaye anahusika zaidi tofauti na Mama Salama?
Hasa kuna mtu gani mwingine ambaye kigagula ananifuatilia kwenye maisha yangu? Ni yeye tu, yani kama kidudu mtu. Yaani kila siku, kila kukicha. Yaani kama panya mjumbe. Yaani mmeenda kwa mwakesi lazima apite. Watu mnanyamaza, kuna panya humo ndani, ndo kama yeye Mama Salama.
Labda nikuulize swali Mama Hadija, wewe na Mama Hasani sasa hizi mnaishije? Maana ninyi mko mabesti sana.
Mama Hasani naishi naye tu hivyo hivyo, kiunafiki tu. Kwa sababu toka nimuombe msamaha naona kama kanipotezea, kwangu hataki kuja. Sasa siwezi jua na yeye anajipangaje. Labda anaweza kaa adui yangu namba 2.
Lakini kipindi unasafiri kwenda Mwanalumango ulimwaga
Sijamuaga, ni muaga yeye kawa nani?
rafiki yako yule? Na mnashare mambo mengi sana hasa ya wazee wenu.
Tunashare biashara nini mambo kibao, lakini kiukweli sijamwaga mtu yoyote.
Haujamwaga mtu yoyote. Kwa hiyo hata kumbe mwanao Hadija haukumwaga.
Sijamuaga. Na ajui.
Kwa tuseme safari yako ilikuwa ni ya dharura.
Ni ya dharura.
Sasa umerudi nje ya Mama Salama, kuna kitu gani umepanga labda kufanya? Maana tusiishi tu kwa kutegemea mabifu mabifu mabifu.
Kiukweli jambo alikaririki. Mimi siwezi nikaa na ushoga na Mama Salama.
Hawezi kuwa naye ushoga.
Siwezi kuwa naye shoga.
Kwa nini?
Hasa niwe naye ushoga wa nini yule mama? Yaani yule mama katika maisha yangu, yule ndo adui wangu wa kwanza.
Hiyo ndo adui yako wa kwanza.
Siwezi nikaa na ushoga naye wa nini sasa? Ananipa faida gani hata nikiwa na ushoga naye? Ana faida yote anayonipa zaidi ya kunitia hasara tu, kunitendesha mambo yangu mpaka najisikia aibu kwa mtaani. Nimechoka.
I say mtazamaji, huyu ni Mama Hadija bana. Mama Hadija akiwa na uchungu sana na Mama Salama. Sasa hatuelewi, lakini kwetu sisi tunaamini kuwa Mama Salama ni mama ambaye hana baya. Ni mama yupo kwa ajili ya kunyosha mtaa. Lakini leo tumuulize Mama Hadija swali. Mama Hadija, unaweza kuamini kuwa Mama Salama amejitahidi sana kuunyosha huu mtaa wenu?
Sijaona bado alichokifanya ambacho kina mafanikio. Sijakiona.
Sisi mbona tumeona mmepoa.
Kitu gani? So kweli.
Mmepoa, nguvu zimeisha saizi mtaani.
Hakuna nguvu zilizoisha wewe. Nimeamua kujipanga. Wewe utasikia tu tukio lolote. Mimi napoaga na matukio. Sipoagi na tukio.
Yale mambo ya misukule, yale mambo ya mmechukuliana sijui nani, yale mambo ya umetembea na mtoto mdogo, saizi yameanza kupungua kabisa. Hii yote ni juhudi ya Mama Salama bwana. Kwa nini usimpongeze Mama Salama?
Umejuaje? Huu mwaka umeanza.
Mwaka mpya.
Hey, mambo yanabadilika. Usitegemee yalitokea mwaka jana akatokea paka mwaka huu. Kuna mitrendisho kibao.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba Mama Salama Mama Hadija umekuja upya.
Yaani nimeanza upya. Yaani atajuta. Yesi anapenda kutrendisha, ndo atapata ubuyu kibao.
Lakini labda tukuulize swali, yale mambo yako ya kishirikina shirikina yale, ushaachana nayo au ndo kwanza umeanza?
Mfanya asili aache asili, na akiacha asili hana akili.
Kwamba jasiri.
Aache asili.
Lakini kuna kipindi ulisema umeokoka, kuna kipindi uliamua kuachana kabisa na hizi habari na watu walikupongeza sana Mama Hadija. Hii imekaa vipi labda?
Hayo ni matokeo tu. Katika maisha, ni matokeo katika maisha. Na usikariri.
Sasa kwa nini usiendelee na ile ile hali uliyokuwa nayo?
Kwa hiyo unatakaje mtangazaji? Maana naona sikuelewi. Ulikuwa unatakaje niwe mlokole au niwe vipi?
Vile ulivyokuwa, kama ulikuwa mlokole, ulipendeza sana kama ungekuwa vile. Unajua wewe kwanza ni mzuri, unafaa hata ukiwa umeshika Biblia.
Biblia ni Biblia na maisha yangu ni maisha yangu. Kwa usikariri maisha ya mtu. Acha kama yalivyo. Yaani katika maisha ya mtu ni kama daftari. Ushanielewa? Ina kila kurasa.
Kila kurasa ina maandishi yake na ina maandiko yake na maana zake.
Unaifunua.
Kwa usikaririshe.
Sasa huu mwaka mpya na wewe umesema ndo umerudi, umerudi upya. Lakini mwanzo tunafahamu kuwa kuna baadhi ya vitu mlivifanya, wewe mwenyewe uko unalalamika kuwa hauna nguvu kabisa. Mama Hasani, nguvu hamna kabisa. Mtaa ulipoa sana. Hizi nguvu umezipata vipi?
Ndio maana nikakwambia hapo awali, mtangazaji, usikariri. Huwezi jua mimi nimerudije sasa hivi. Hilo ulijui. Kwa kaa kwa kutulia. Sikilizia milio, anasema sikilizia milio.
Na labda nikuulize swali la mwisho, na kama ikitokea wewe na mwanao mkapatana vipi? Utamrudisha kule kule? Maana naona saizi mwanao kabadilika sana.
Nimrudishe wapi?
Kule kule kwenye yale mambo yenu yale.
Ah, yule simtaki kwa kweli. Simtaki hata kumuona yule mtoto wangu. Sababu ananichosha mambo mengi. Unaweza kupanga naye mambo afu dakika za mwisho akakukwaza kama hivi.
Kwa hiyo tuseme ujio wako mpya saizi Mama Hadija, wewe ni jeshi la mtu mmoja?
Inawezekana.
Utaweza lakini?
Kwa nini siwezi? Na mashoga kibao, na maudugu kibao, kwa nini siwezi?
Hapo hapo nje ya Mama Hasani kuna rafiki gani mwingine ambaye sisi hatumfahamu na wewe unajua kabisa kwamba huyu ni master, huyu ni konki kuliko hata wote mnaowafikiria? Unaweza kumtaja?
Mimi naweza nikakwambia nina shoga yangu, jirani yangu, pambe, anaitwa Dapili. Popote ulipo Dapili, nimerudi kwa ajili yako. Naona nilikuacha ukawa unapoza poza, lakini sasa hivi nipo. Yaani nataka tufanye kazi kiasi kwamba huyo mama Salama anajiita yeye master ashangae.
Kati yako wewe na Dapili ni nani fundi? Yaani ni nani ana uwezo mkubwa kuliko mwenzake?
Wewe unamjua Dapili wewe? Siongei sana.
Yaani ashindwe kujulikana kwa Mama Salama?
Wewe mama Salama mwenyewe atakuhadisia.
Anamuogopa.
Anamuogopa. Kwa nini asimuogope? Wewe Dapili kiboko ya uchafu. Yeye mama Salama anajiita konki. Kuna mtu anaitwa Dapili. Jirani yangu hapo kati. Mtu mwenye nyama zake mjini. Hana mbambamba.
Bana mtazamaji, huyo ni Mama Hadija bana. Mama Hadija anasema amerudi upya mjini. Alikuwa ameenda Mwanalumango. Inasemekana kuwa Mama Salama bana juhudi zake zilisaidia kumpeleka kwa Mwanalumango bana, lakini leo amerudi tena mjini. Tulitarajia asirudi tena, lakini amerudi. Huyu mama anawapenda sana mjini bana. Mama Hadija, neno moja kwa watazamaji.
Huyo anapenda kukaa kijijini atakuwa na utindio wa ubongo. Mjini pambe, asikwambie mtu.
Okay. Bana, kila la heri panapo majaliwa bana, tutakujuza nini kinachoendelea. Asante.